Yes, mchezo mkubwa kabisa wenye hadhi ya NBC Premier League umemalizika katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kwa mnyama Simba Sports Club kumchakaza vibaya mno Fountain Gate. Mimi kila siku huwa nanena na kusema ya kwamba hata kama Simba ni mzee vipi, usimchezee sharubu. Langu jina ni Saidi Tuntu, niko naye hapa Golisin MURO. E bwana MURO, uko sawa sawa?
Bwana Tuntu, mimi niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema kabisa.
Engine umefika hapa JM News TV.
Ya, naona umegusa msemo wa wahenga.
Aha.
Ukiona Simba amelala, usifikirie hajui kinachoendelea.
Ndio. Anatunga sera na sheria huyo.
Au kuna nyimbo moja, usimchezee chatu utaukosa ushindi.
Chatu we.
Hatari, wakati ukimtupia jiwe tu ushindi.
Bwana, story kubwa kwa siku ya leo ni kuhusu mwamba wa Lusaka, kwa maana Clatous Chota Chama. Engine hii wanasema huu ni engine kama wewe ulivyo engine hapa JM News TV, na pale wana engine yao bwana, ambayo ndo mfumo mzima wa kocha Barker bwana, Steve Barker. Anasema bwana, bila kuwa na mwamba wa Lusaka awe anatembea kidogo kidogo, awemo tu mule uwanjani. Nyinyi mnaosema huyu ni mzee ni nyinyi.
Hata kama anacheza akiwa amekaa.
Sasa nikukumbushe kitu kimoja. Mimi wakati kuna mwaka mmoja nishawahi kuwa MC sehemu, wakati ni chali chali tu hivi kwenye rihaso kwa mara ya kwanza, bado nipo zamani pia.
Kwani umeacha? Yaani unaongea kama enzi vile. Wakati bado MC wa viwango na watazamaji wanaweza kukuhaya kwenye sherehe.
Sasa wakati niko pale nikapiga rihaso, kuna mwalimu mmoja alisema, anaitwa mwalimu ST yule, akasema kwamba wewe hata ukiumwa hapa uhudhurie. By the way, niambie sasa Chama bwana pale Simba Sports Club sasa hivi wana miss vile anavyokifanya, yani wanafurahishwa na kile anachokifanya kiujumla,
Walikuwa wana miss.
walikuwa na miss.
Yes, nafikiri kwa usajili wa dirisha dogo ni kama wote umekliki. Wachezaji watano wote walioingia ni kama wote wamewaka. Na ukitaka kuamini hilo, wote wameingia first 11 na wanaanza kila mechi. Kamara ni mgonjwa, Yakub Suleiman ni mgonjwa kwenye eneo la goalkeeping, lakini Tanja ndio solution kwa hivi sasa, kwa sababu Hussein Abeli hajawahi kuaminika kwa nyakati zote alizokuwa Simba. Kibabage anacheza, Anise Ura anacheza, Libasse Gueye anacheza, Chama anacheza. Hao wote watano ni usajili wa dirisha dogo. Sasa kwa sababu umemgusa Chama, tunaweza tukawaza nyakati ambazo Simba wamekuwa naye baada ya kurejea, inawezekana vitu vingi havijabadilika sana kwa maana ya ufungaji wa mabao, sababu kumbuka kabla usajili wa dirisha dogo Simba walikuwa wamescore karibia mabao 18, lakini baada ya dirisha dogo wamescore mabao 8 tu. Unaweza ukayakompea ukasema, sasa mbona imefunga mabao machache kuliko kabla hawa hawajaingia. Sasa effect yao ni nini? Nafikiri effect yao kubwa ni domination, namna ambavyo wanatawala game kwa kiasi kikubwa. Whether wanapata matokeo gani, unaona hata sare nyingi wamezipata nyakati hizi, kwa sababu hata wapinzani wanavodili na Simba nyakati hizi ni tofauti na walivyokuwa wanadili nayo wakati wameanza msimu kabla ya dirisha dogo. Kwanza walikuwa wanaona ni timu ambayo kama haijaklik, kila siku inafukuza kocha, inaanza upya, inaanza upya. Kwa the way ambavyo timu nyingi zinakwenda kuiface Simba msimu huu baada ya dirisha dogo, unaweza ukaona namna imebadilika, kwa sababu wanaamini hatari iliyoko pale, ukiwatoa kina Anse Ura, kina Libasse ambao kila saa wanakukeep busy, kuna mtu anayechora matukio yatokee, anayefanya vitu vitokee, ambao ni Clatous Chama. Sasa unaweza ukajiuliza, wakati anakuja Simba alikuwa na mabao mawili tu akitokea Black Stars, ila wakati ameingia ndo leo amefunga bao lake bora kabisa kwenye ligi ambao limeenda ku unlock mchezo. Ukiplus na assist kadhaa ambazo zilikuwa bora za kuishinda mechi, ikiwemo assist yake bora ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Black Stars pale Airtel Stadium Singida, pasi kwenda kwa Mpanzu kama unakumbuka, bao la pili ya Simba.
Ndio. Hakika.
Si kila mchezaji ambaye anaweza akafanya matukio kama yale yatokee. Inawezekana kiukweli mimi na wewe Tuntu tukimwangalia Chama kwa sasa, unaweza ukasema okay, Chama anaweza akacheza dakika zote 90 kwenye energy ile ile. Unagundua sasa hivi anajaribu kufanya matukio ya kuminimize kiwango cha nishati na kufanya matukio yale machache ambayo ni positive.
Nimegusa tu assist kwa Mpanzu. Kuna assist alipiga dhidi ya Coastal Union kwa Selemani Mwalimu ambaye alitoka distance kubwa, walianzishana kama unakumbuka kwenye kona hapa.
Ndio.
Yeye na Anise Ura akapewa through nyuma ya mstari wa katikati pale Isamuyo. Sprint akaenda akapiga pasi ya mwisho ambayo ilikuwa one of the best. Kwa hiyo sasa hivi utaona nishati kubwa anaitumia kwenye matukio special ya kuamua mechi peke yake. Kama leo isingekuwa ni ufundi kupitiliza, ni wale watu ambao wanafanyaga tu mambo machache mambo yatokee. Leo alikuwa na uwezo wa kuscore zaidi ya bao moja kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa nini? Kuna nafasi ambazo zilipatikana yeye akiwa ndani ya boksi, lakini yeye ni mtu anataka afanye vitu ambavyo katika perfection, katika ukamilifu kupita kiasi. Ndo kuna wakati unakuta sometimes ana complicate mambo.
Hakika.
Lakini kwa maana ya ubora wake na nyakati ambazo Simba walikuwa wanapitia, imagine kwenye namba 10 msimu uliopita at least Jean Charles Ahoua ndo alikuwa anatoa utatuzi wa matatizo mengi kwenye eneo la namba 10, na kuna wakati alikuwa anatokea zaidi pembeni na akawa top scorer bao 16. Lakini baada ya kuondoka kwake unaweza ukaona the way ambavyo timu ilikuwa ina struggle kumpata mtu ambaye anatoa picha halisi ya eneo la juu, hasa wakati wa kushambulia linakuwaje. Leo amefunga bao, limefungua kidogo brain yake, performance yake dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mechi kwenye mchezo wa CRDB, unaweza ukaona karibia assist zote, pasi moja kabla ya assist, tunasema pre assist, alikuwa anagusa yeye. Sio kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Nafikiri bao la Anise Ura kama unakumbuka, lakini move ambayo ilizalisha bao la Selemani Mwalimu kwa cross ya Kibabage, pre assist ilitoka kwa Chama. Kwa hiyo anachora vitu ambavyo vinamrahisishia hata anayetoa assist, achana tu na anayefunga, anayetoa assist aweze kuwa comfortable kuitoa assist. Yaani unajua zamani alikuwa anasema Tuntu anapiga pasi bora ambayo mfungaji hatumii nguvu sana kufunga.
Ndio.
Sasa Chama anaweza akapiga pasi bora ama akafanya michoro ikae sawa, hata anayetoa assist awe kwenye sehemu salama.
Kwa hata wachezaji wenzake wana miss kuwepo na Clatous Chota Chama.
Yaani ndio maana kuna baadhi ya timu unakuwa na wachezaji wengi wenye energy zaidi kuliko yule fundi. Kwa mfano, si unajua mfumo wa maisha ulivyo, ukienda kwenye ujenzi wa nyumba, yule fundi mkuu ambaye ndo tunasema fundi Michael, yule mzee wa kupima maji, nyoosha tofali, sakafia, yule mara nyingi hachafuki, unajua ndo brain ya ujenzi, au sio?
Ndio.
Kuna wajomba wanaitwa saidia fundi hao au kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane ni zege kwenye mabega, tofali kichwani, maji yako wapi, mchanga kamiksi, na ukienda naye kwa mama ntilie unaelewa sahani zake mbili tatu ndo yuko sawa. Lakini yule fundi Michael akipanda zake juu, kwanza nguo alizokuja nazo anarudi nazo hata hajachafuka, kwa sababu yeye anafanya vitu vya kutumia brain zaidi, wenzake wengi wanafanya vitu vya kutumia nguvu zaidi.
Ndio amepiga jumba la suti.
Kwa hiyo wengi watakuwa wanategemea anaamua tunafanyaje. Sasa hivi ameamua tunakwenda wapi? Sasa hivi ameamua hii pasi ni elekezi nikatoe assist, hii timu hairudi tena nyuma. Ila hii ni pasi ambayo tunatakiwa tujenge tena upya shambulizi.
Ndio.
Hii ni pasi ya mimi kwenda kufunga, sitaki kutoa assist. Kwa tunasemaga pasi elekezi. Directed pass. Pasi ambayo player anatakiwa aguse hii za mpira mara moja au mara mbili kabla ya kufunga, ama mara moja au mara mbili kabla ya kutoa assist. Sasa mechi ya leo ilikuwa tight. Ilikuwa ni mechi ambayo kuna wakati Fountain wanazuia, Simba ameattempt kadri alivyoweza, lakini mambo yalikuwa magumu. Kuunlock mchezo ilihitajika sana, hasa kwenye eneo kama lile la nje ya boksi. Jana Dembele amewafunga Liverpool bao la aina ile nje ya box vile vile, lakini mtu asije akasema Chama huyu kama Dembele.
Ndio, ndio.
MURO sasa unapotupeleka tutaanza kudai chenchi zetu kabla hata mwisho wa safari ya daladala. Lakini amekuwa na performance nzuri, amekuwa kwenye mchango mzuri wa timu kupata mabao 6 kwenye mechi mbili, ikiwemo ya CRDB ya Dodoma, ikiwemo hii ya leo dhidi ya Fountain Gate. Top performance kwake. Lakini mind you, bado Simba wanatakiwa kuendelea kumtengeneza Chama mwingine asifanane na Chama huyu kimajukumu, namna ya kupika ile michoro na kuitengeneza timu ipate matokeo, kwa sababu wewe unategemea Chama atakuwa performance hii miaka mitatu ijayo.
Hapana, hapana.
Msimu ujao unategemea labda anaweza kuwa na energy, inategemea na mfumo wake mzima wa discipline ya mazoezi, maisha, vyakula na kadhalika. Maybe unaweza kupata, lakini kuna kila dalili kwamba akili yake inafanya kazi kubwa kuliko mwili wake kwa hivi sasa, na ndio maana unaona wanaomzunguka wote wana energy. Amewekewa kina Kagoma, amewekewa kina Kante, ana watu kama kina Libasse Gueye, ana Anise Ura au kina Mwalimu, kina Kibabage.
Kina Anisi
Wote ukiangalia ni vijana ambao energy yao iko stable.
bado damu changa inachemka kweli kweli, sema ile energetic.
Angalia hata hapa nyuma. Hata nyuma angalia wakina Rushine. Bado sio wachezaji ambao tunasema miaka 35, 40, miaka 33 huko ambao wanakimbizana labda kustaafu. Kwa hiyo hawa wote Chama inaweza kuwa kazi yake si nyepesi, lakini ikawa inawezekana, ikawa possible kwa sababu mawazo anayeyachora ndani ya kiwanja, streams, ile mikondo ambayo pasi anaziweka, watu wanaweza kuzikimbilia. Akitani, akiangalia mgongo wake akaskani, huu mpira anauweka upande wa kushoto, anakuta Kibabage kasha overlap. Huu mpira anauweka through ndani ya box, anakuta Anise Ura tayari kaingia. Libasse anakutuma nenda pale, anakuta kafika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake kutekeleza mpango wake na kuwa bora ndani ya kiwanja. Kwa hiyo binafsi bado naamini msimu huu, na pamoja na kuwa amerudi dirisha dogo, bado atatoa majibu mengi sana kwa kile kilichokuwa kinakosekana, hasa kwenye ule usajili mkubwa wa dirisha kubwa ambao ulikuwa unaonekana kama hujatengeneza solution nyingi. Yes.
Mi nikwambie tu ya kwamba hata mimi nilishawahi kuwa na timu yangu alafu inategemea akili yangu.
Wewe kama mchezaji au kama kocha?
No, ni brain nilikuwa nikisema pale kati pale ndo nachora ramani kote huku, naangalia huku pembeni, anaenda wapi, anaenda wapi. Nitakuletea mimi picha zangu na medali zangu. Bwana, mimi kutokea hapa.
Lakini hapo kati nachoamini, kwa sababu timu yako ikiwa inaelekea uwanjani kucheza na wewe si kupata namba ilikuwa ngumu. Kati uliokuwa unamaanisha maybe ni katikati ya makutano ya barabara, yule mvunja nazi wa timu katikati ndio ulikuwa wewe.
Bwana, huyo ni Golisin MURO Engine hii ikichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli, akitiatia kidogo vionjo viwili vitatu. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye, mpaka wakati mwingine.